Star muziki nchini Tanzania maarufu kama Harmonize siku ya leo ameweza kufunguka rasmi kabisa kuja kuachia moja kati ya new track kubwa kabisa ambayo ameita kwa jina la You, ambapo hii ni dedicated song kwa aliyekuwa mpenzi wake wa zamani maarufu kama Kajala Masanja. Nafahamu kwamba huu ni kati ya mwigizaji maarufu sana na aliweza kubahatika kudate na msanii mkubwa sana nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Harmonize. Sasa Harmonize ameweza kuandika ujumbe mfupi kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram na ameweza kusindikiza na posti moja ambayo I think kwamba hii ni ngoma na ngoma hiyo inaitwa You, ambapo inatarajiwa kutoka siku ya leo mida ya saa 2 kamili usiku, na ameweza kufunguka ujumbe mrefu sana kumuhusu aliyekuwa mpenzi wake wa zamani maarufu kama Kajala Masanja. Sasa nitakusomea kama alivyosema msanii huyu Harmonize. Harmonize aliweza kusema kwamba ikiwa sauti na kipaji changu haviwezi kuwa kati ya vitu vinavyoweza kushiriki kurejesha furaha, amani ndani yangu, angalau kueleza kwa mapana kiasi gani najisikia, basi hakuna haja ya mimi kuwa mwanamuziki. Nina sababu nyingi mno, ila kwa leo nitaziongea tatu zinazo nifanya nikutazame kama mwanamke wa maisha yangu. Sababu ya kwanza, kama ukanisamee na tutalipita hili, hakika hakuna litakalo tushinda tukimaliza, ukiachilia mbali kwa kuwa mfano wa kuigwa kubwa zaidi ni kuimarisha ule msemo usemao wawili wakipendana na watu haya nafasi, mapenzi ni ya wawili pamoja na mingi ya aina hiyo. Sababu ya pili, kama kuwahi kwenda kwenye media na kuelezea chochote tangu tupate matatizo mazito, kwa sababu ulijua nguvu ya maneno yako yangeweza kukiua kipaji pamoja na ndugu zangu zote. So ungekaa chini na kueleza kiundani, basi bila shaka ulimwengu mzima ungeniona mimi sifai. Kila mtu alitaka kusikia Kajala atasema nini, ila kwa kuwa una hofu ya Mungu ulinihurumia na ukalia peke yako ukamkabidhi Mungu, na bila shaka kwa niombea nifanikiwe zaidi, na ndio maana nikaendelea kwa kasi kubwa. Niseme tu chozi lako lingenitesa mno. Sababu ya tatu na ya mwisho, alisema kwamba hata mimi baada ya kugundua kosa na kuanza kukuomba msamaha kwa staili niliyoitumia ya kuweka bango, nikili ni ngeni sana na imekaa kiujana sana. Huenda ungeweza kuja hapa mtandao na kuandika chochote ambacho bila shaka kingenifanya nionekane sijielewi. Mfano, ungesema tu niache kuzungumzia una mahusiano yako na bango nishushe. Ningeathirika na kuchekwa mno, ila bado umeninyamazia zako kimya. Hii inanipa kila sababu ya kusema wewe ni mwanamke wa maisha yangu. Najua unahitaji muda wa kufanya maamuzi haya magumu, ingawa yapata mwezi kuelekea wa pili. Nikili tu napitia kipindi kigumu sana. Hichi ndicho kitu cha mwisho naweza kukufanyia. Usisahau sauti na kipaji ndo vinanifanya naitwa Harmonize. Aliyesimama na kuomba msamaha hadharani ndiye mtoto wa kimaskini aliyejichanga kwa kidogo chake, ambapo huenda wengine wanakihitaji, ila kakuona wewe Frida kutokana na upendo na huruma yako. Na hii leo nipo hapa kukuelezea kwa mapana zaidi kupitia kipaji changu saa 2 kamili usiku. So huo ndio ujumbe ambao Harmonize ametuandikia kupitia ukurasa wake wa Instagram. I think huu ni dedicated mstari fulani hivi, na I think kwamba ngoma inamuhusu Kajala kwa sababu ya kile ambacho amekiandika na ameweza kuweka cover ya nyimbo hiyo ambayo inaikwenda kwa jina la You. Nafahamu kwamba Harmonize ameshachana, aliachana mpenzi wake ambaye I think yule alikuwa na ex wake ambaye maarufu kama Kajala Masanja, then wakadeti, alafu mwisho wa siku wakaachana. Then tukamwona Harmonize akawa na mpenzi wake mpya kabisa ambaye anaitwa Brianna, na this time around tunafahamu kwamba wameshaachana muda si mrefu kidogo, kama wiki yapata kama wiki tatu hivi. Sasa hivi Harmonize yupo single na anahitaji kurudiana aliyekuwa mpenzi wake wa zamani maarufu kama Kajala Masanja, na mpaka this time around Harmonize anaendelea kuomba msamaha kwa yale ambayo amemtendea, maybe kwa kile ambacho maybe amekipitia na kuweza kumuumiza bibi Kajala Masanja. Na Kajala Masanja bado hajaonyesha kule kusamea na hajaonyesha kujibu chochote kuhusiana yeye pamoja na Harmonize, yeye pamoja na kutokuelewana baina ya hizi pande mbili, Harmonize pamoja na Kajala Masanja. So hakuna chochote ambacho Kajala Masanja amekionyesha, maybe kurudiana, kuonyesha moyo ule ambao maybe anatamani kurudi tena, lakini Hajafunguka chochote kuhusiana na Harmonize, lakini pia Harmonize anachoomba kurudiana na mpenzi wake wa zamani maarufu kama Kajala Masanja. Ndio ujumbe ambao Harmonize siku ya leo ametuandikia kupitia ukurasa wake wa Instagram, na amefunguka mambo mengi sana ambayo watu wengi hawajafahamu. So ametuambia kwamba ifikapo saa 2 kamili usiku Harmonize atakwenda kukidondosha moja kati ya chupa kali kabisa ambayo inakwenda kwa jina la You. Na nafahamu kwamba msanii Harmonize akiwa katika hizi situation za mapenzi, situation za maumivu, maybe anateswa, basi waga ni kati ya msanii ambaye anachaga moja kati ya hit song kali kabisa ambayo waga inawateka mashabiki, inawateka watu wengi sana. So tutegemee ngoma hiyo itakapotoka saa 2, Harmonize ataweza kuonyesha feelings zake kwa bibie Kajala Masanja ambaye mpenzi wake ambaye anamtamani siku zote kwa muda mrefu. Nafahamu kwamba Waswahili wanakuambia kwamba kitu kikiondoka katika maisha yako basi utaanza kuona thamani yake, lakini ukiwa nacho basi thamani hautoiona. Ndipo ambacho kinachompitia sasa hivi kwa Harmonize, mara ambapo Kajala Masanja yupo naye hakuona ile thamani kitu kama hicho, lakini pia na baada ya kuondoka tu Kajala kuachana naye, lakini pia ndipo baada ya kuona nafasi ya mpenzi wake wa zamani maarufu kama Kajala Masanja. So what's going on, kitu gani ambacho kimemkuta Harmonize? Basi kaa mkao wa kula kabisa mida ya saa 2 kamili usiku msanii Harmonize atakwenda kudondosha moja kati ya song kubwa kabisa ambayo inakwenda kwa jina la You. So kisha pia una subscribe kupitia YouTube channel hii, lakini pia uwe mtu wa kwanza kupata kila story zote ambazo zinazo trend kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Smart Kali, hakikisha unatufuatilia kupitia kurasa zetu Instagram, Facebook na Twitter kupitia YouTube channel hii, au sio? Bwana, sina mengi siku ya leo, mimi nikutakia siku njema. My name is Smart Kali. Till the next time. Bye bye.